Haleluya. Bwana asifiwe. Jamani, hebu Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisikie kila mmoja ana shauti amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninataka nizungumze maneno machache, halafu tutaenda kwenye sehemu ya tatu ya siku ya leo. Tutakuwa na ushirika, halafu tuweze kuwa na muda mzuri katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nitaomba muda wako, unipatie muda wako kidogo nipate kusema haya maneno machache, lakini kabla sijaendelea nimpatie Derek nafasi ya kuweza kuweka notes chache pamoja. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya uzima tulionao leo. Jamani, kuna watu wengine Pasaka kama ya leo walipoteza watu wa muhimu. Mungu atusaidie sana. ANBC. Mungu atusaidie sana. Na kuweza kuifikia siku kama ya leo ni muujiza mkubwa sana. Wakati mwingine tunashindwa kukumbuka au kuona umuhimu au kuona thamani ya muujiza mpaka pale ambapo unapata maana tena kamili ya muujiza. Tunajua tunazoea miujiza. Halo? Huwa tunazoea miujiza. Lakini hakuna kitu kizuri kama kujistahidi kutokuzoea muujiza. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo leo kwa wengine pia ni kumshukuru Mungu kwamba nimeweza kuifikia siku kama ya leo. Ni kwa mkono wa Bwana. Tena nimeifikia siku kama ya leo, niko nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, sio tu kwamba nimeifikia siku ya leo, lakini nipo nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Nimekuwa na kazi fulani kubwa kwa miaka yote hii pamoja na Pastor Nnunu kulijenga kanisa. Na kulijenga kanisa sio kujenga kanisa hivi. Kulijenga kanisa ni kuwajenga watu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, kujenga kanisa ni kuwajenga watu. Na kazi hiyo tulianza, tukapita mengi, tukagonga mengi, siku zingine tukalia sana, siku zingine tukacheka, lakini kucheka hakukai muda mrefu. Kucheka na kufurahi na amani hakukai muda mrefu. Ni kama kila baada ya muda fulani kuna kitu kinagonga. Lakini hata hivyo Bwana akatusaidia kidogo kidogo tukaendelea mbele, na hata sasa leo tupo hapa tulipo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya mkono wa Bwana, kwa sababu ya mkono wa Bwana tumeweza kuwajenga na tunaendelea kuwajenga watu katika kanisa la Bwana, huku tukiwa tunaomba wanavyoendelea mbele wazidi kumsogelea Bwana na kufanyika baraka katika mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Unapomlea mtoto, hakuna mzazi hata mmoja mahali hapa ambaye analea mtoto akiwa hana matumaini kwamba siku moja huyu mtoto atakuwa baraka kwangu, hatakuwa laana. Haleluya. Mguse mwenzako usema, watoto wanapaswa kuwa baraka, sio laana. Lakini pia shetani anakuwa anaangalia haja na kiu ya moyo wako wa kumuona mtoto anakuwa baraka baadaye. Shetani anapokuwa ameona hilo, na yeye anafanya kazi usiku na mchana kumbadilisha mtoto asiwe baraka kwako, bali awe tatizo. Leo tuna idadi kubwa ya wazazi, watoto wamewaumiza kwa namna mbalimbali. Haleluya. Haleluya. Tanisaidia kupunguza AC, imedunda vizuri sana. Sasa mpaka sasa tuna idadi kubwa ya wazazi ambao wengine wamekuwa watu wazima sana, hata wengine wamekufa kwa sababu mtoto ambaye mzazi aliweka tumaini kubwa sana, mnanisikia? Mzazi aliweka tumaini kubwa sana, imekuwa kinyume na mategemeo yake, kinyume na matarajio yake. Wako wazazi ambao wamekufa, lakini pia wako wazazi ambao hawajafa ila wana shida za afya zao. Kwa sababu hiyo hiyo kwamba watoto ambapo mzazi aliweka matumaini makubwa, mtoto amebadilika akawa tofauti na matumaini ya mzazi. Mungu atusaidie sana. Hata hivyo, kanisa ni mahali ambapo watoto wanaendelea kuzaliwa kila itwapo leo. Wanapoingia watoto wapya, hawa watoto wa zamani ambao wanakuwa vizuri wanafanya kazi ya kuwasaidia watoto wapya. Haleluya, haleluya. Kama ilivyo katika familia, wale wazazi wote ambao walizaa watoto 10, kuna mahali unafika unaamini hawa wakaka, hawa wadada wakubwa wanasaidia kuwakuza hawa wadogo wanaoingia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama tunafaulu kufanya kazi nzuri ya kuwakuza na kuwalea vizuri hawa wakubwa, unakuwa unaamini nao pia wataweza kuwasaidia wadogo waweze kukua sawa sawa. Mungu atusaidie sana. Mguse mwenzako, mwambie mchungaji anasema usisinzie. Mwambie huwa hatusinzii siku ya Easter kama leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mguse tena jirani yako, mwambie usisinzie, kwa sababu mchungaji ana ujumbe wa muhimu kwako. Haleluya. Nimesema haleluya.
Haleluya.
Mtanisaidia, kuna vijana wetu kule nyuma ni kama hawataki kuingia hapa ndani, hebu mnisaidie waweze kuingia ndani hapa. Hawana sababu sana wengine kukaa huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa mambo yanabadilika. Sema mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika.
Pale ambapo unakuta pia wale watoto ambao ni wakubwa umejitahidi kuwakuza na kuwafundisha maadili muhimu, nao wanashindwa kuwasaidia walio wadogo. Inaanza kuwa pressure kwa mzazi. Anaanza kuhangaika na hawa wadogo, maana yake anagundua kwamba hawa wakubwa either walioyafundisha wameamua kuyaabandon, wameamua kuyaacha. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Leo kanisa hili ambalo Yesu alilifia linaendelea mbele, lakini lina vita kubwa sana. Na vita hii kubwa sana ni vita ambayo inahitaji ushirikiano wa familia ya watoto wa Mungu kuweza kupambana na huyo anaitwa mshtaki wetu Ibilisi, ambaye kazi yake ni kutaka kuona kama anaweza kufanikiwa kuzimisha na kuondoa yale mafundisho na yale yote ambayo tumeachiwa na wazazi wetu wa kiroho. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Sasa leo nataka kuzungumza kuhusu the death that brings forth the resurrection of greatness. Nitarudia tena. The death that brings forth the resurrection of Greatness. Kiswahili kama nimekipatia, kifo kiletacho ufufuo wa makuu. Hebu naomba tuseme kwa Kiswahili pamoja, kifo kiletacho ufufuo wa makuu. Turudie tena, kifo kiletacho ufufuo wa makuu. Tutasoma kwanza kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 36 mpaka 39. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 36 mpaka 39. Hebu tusome kwa pamoja. Hebu tusome kwa pamoja. Tuangalie kwenye screen tusome kwa pamoja. Ewe mpumbavu uipendayo. Okay. Hebu tusome Kiswahili, Kiswahili tusome Kiingereza. Kiswahili kimekaa vingine vingine. Sijui ni tafsiri ya wapi. Na hii sijui kama ni King James. What translation is this? New King James. Okay. Anasema hivi, ngoja nisome. Anasema, therefore that which thou sowest is not quickened except it dies. Tena kwenye tafsiri tuliyotoka tena, New King James. Foolish one, what you sow is not made alive unless it dies. Tuko pamoja? Kiswahili chake tukitaka kutafsiri vizuri ni kitafsiri mimi. Anasema kwamba unachokipanda hakiwezi kuwa na uzima au kuishi isipokuwa kimekufa kwanza. Sawa? Kiswahili chetu kinasema haihuiki. Sasa humu ndani miaka tumekaa nchi hii, kwa hiyo utakumbuka haihuiki ni nini? Eti Pamela. Bwana atusaidie. Kwa hiyo tafsiri nzuri ni kwamba unachokipanda hakiwezi kupata uzima isipokuwa kwanza kimekufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tusome mstari mwingine unaofuatia wa Yohana sura ya 12 mstari wa 23 mpaka 27. Hapa tutasoma kwa pamoja. Amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hebu tusome kwa pamoja. Twende. Naye ngoja tuanze pamoja. Naomba kila mtu mwenye mdomo anaweza kusoma Kiswahili tusome pamoja. Tusome. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini, amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Bwana asifiwe. Hebu tumpigie Mungu makofi kidogo, tumpigie Mungu makofi kidogo. Haleluya, haleluya. Nina maeneo matatu ya muhimu ya kuzungumzia jioni ya leo kwa kifupi sana. Lakini kabla sijayasoma haya maeneo matatu na kuyazungumzia, hebu tuangalie. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie pole sana, umechoka leo. Hebu Tuangalie maana ya maneno matatu ya muhimu ya somo letu la leo. Maana ya maneno matatu ambayo ni muhimu tuyajue kwa ajili ya somo letu fupi la leo. Mwangalie mwenzako tena, mwambie somo fupi la leo. Mwangalie tena, mwambie somo fupi la leo. Mwambie tena, hivyo ulivyojifunika sio dalili ya kutaka kusinzia. Hiyo hukumwambia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunataka tuangalie maana ya maneno matatu. Neno la kwanza ni greatness. Greatness kuna maana mbalimbali, lakini tuseme neno ukuu. Sawa? Tutaangalia neno jingine, neno gani? Kifo, mauti. Tutaangalia maana ya mauti. Halafu neno la mwisho tutaangalia maana ya ufufuo. Maneno matatu. Kwa hiyo cha kwanza ukuu, cha pili mauti, cha tatu ufufuo. Kwa Kiingereza cha kwanza greatness, cha pili death, na cha tatu resurrection. Amen. Hebu tuangalie maana kwanza ya neno greatness. Tuna tafsiri kama mbili tatu hivi. Ninaomba ujitahidi, hata kama umechoka usiondoke hujaelewa hili somo. Ni fupi sana. Amen. Mguse mwenzako mwambie najua umechoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tusimame. Hebu tusimame kidogo. Tunamaliza sasa hivi, tusimame kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana ya hili neno greatness. Tuko pamoja? Maana ya kwanza is the quality of being great, distinguished or eminent. Kwa tafsiri ya haraka haraka ni ile hali ambayo mtu unaipata katika maendeleo yako. Lazima iwe imeunganika na maendeleo. Katika maendeleo yako ile hali ya kuwa mkuu, kuwa tofauti. Okay? Distinguished, kuwa tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana ya pili, greatness can also be referred to individuals who possess a natural ability to be better than all others. Ile hali ya mtu kuwa na uwezo fulani ambao unamfanya yeye anakuwa mzuri zaidi au anakuwa amefanikiwa zaidi kuliko wengine wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I want you to pay attention to this. We're going to be done here in a very, very few minutes. Maana ya tatu ya greatness, wonderful. Maana nyingine, first rate. Maana nyingine, very good. Maana nyingine, notable. Maana nyingine, remarkable. Na maana nyingine, exceptionally good. Bwana asifiwe. Tukitafuta maneno ya Kiswahili haraka haraka hapa, wonderful ni mtu wa ajabu, si ndio? Mtu tofauti sana. First rate, Kiswahili tusemaje hapa? Mtu wa hali ya juu. Very good, mtu mzuri sana. Na zote hizo uzikumbuke, zinakutofautisha na wengine wote. Sawa? Maana ya tatu, notable. Maana yake nini?
Anayeonekana.
Ha? Anayetambulika. Yaani ukitokea mahali unatambulika tofauti na wengine. Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako mwambie unajua wewe ni tofauti na wengine. Amen. Halafu mwambie wa nyuma yako unajua wewe ni tofauti na wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu tumpige Mungu makofi.
Hallelujah.
Unaweza kukaa, unaweza kukaa.
Neno la pili, mauti, death. Sikiliza kwa makini. The action or fact of dying or being killed. The end of what? The end of life of a person or on an organism. Tafsiri ya Kiswahili haraka haraka ni nini? Ni hali ya kufa. Kufa kwa kufa mwenyewe au kufa kwa kuuawa. Lakini maana ambayo nimependa zaidi, the end of life, mwisho wa. Bwana asifiwe. Kuna miayo mingi sana humu ndani leo. Naijua hiyo sababu. Kuna miayo tunapokezana. Ni hwa hwa. Alafu mingine tunajitahidi kuipunguza urefu. Wale ambao tuna hali fulani ya kuwa notable, unajua notable unakuwa mtu special. Unaikunja kuja. Lakini wale ambao umechoka zako unairefusha mpaka ifike mwisho. Tena ikiwa tamu unainua na mikono. Dennis, si ni sawa? Haleluya. Kuna meo mingine usipopiga kwa uangalifu unaweza ukadislocate. Usiseme Joe ni mtu. Ona nini? Tuseme Joe basi. Mwingine anasema Jao. Kiingereza bwana safi sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuomba Mungu atusaidie tupunguze miayo leo. Bwana asifiwe. Neno nimelipenda katika tafsiri ya death ni the end of life, mwisho wa maisha. Sasa katika kidaktari, nisikilize, namaliza hii sasa hivi. Kidaktari, it is the irreversible cessation of all vital functions, especially as indicated by permanent stoppage of the heart, respiration and brain activities. Kutafsiri tu kwa haraka haraka, kiudaktari, kifo ni ile hali inayokuja kumpata mtu, inasimamisha, mnanisikia?
Tunakusikia.
Inasimamisha moja kwa moja, sio tu mara moja alafu inarudi. Hii inasimamisha moja kwa moja, inasimamisha moyo, inasimamisha upumuaji na inasimamisha shughuli
Ndio. Activities za kichwa, za ubongo.
za ubongo.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Mnisikilize kwa makini.
Tunakusikia, Pastor.
Katika maisha ya kwetu ni muhimu tuweze kuanza kujikumbusha tena kwa nini Yesu alikufa. Maana ya kwanza ya Yesu kufa tunayoijua ni kwa ajili ya dhambi zetu. Haleluya, haleluya. Lakini ukisoma maandiko yako vizuri, baada ya kifo chake kuna greatness ilikuja kwake, akatofautiana na yule wa kwanza.
Ndio. Jesus.
Maandiko yanasema akawa wa tofauti.
Ndio.
Bwana tusaidie, Bwana tusaidie.
Hallelujah.
Sina kuchukulia muda mwingi kabisa. Viko vifo ambavyo Bwana anavihitaji avione kwenye maisha yetu, maana vinatutoa kwenye utu wa kale, vinatuleta kwenye utu mpya, au vinakutoa kwenye hali ya mwanzoni, zinakuleta kwenye hali ya ukuu.
Ndio. That's powerful.
Na hivyo vifo visipotokea, utabakia huyo huyo miaka nenda miaka rudi.
Ndio.
Na kama Mungu anahusika, maana hata kwenye kifo cha Yesu ni Mungu alihusika. Kama Mungu anahusika, yako mambo matatu ambayo lazima uyafanye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mpigie Mungu makofi kidogo, maana ni Mungu mwema. Haleluya. Haleluya.
Mambo matatu ambayo lazima uyafanye, na haya ni sehemu ya wanasema process to greatness. Kiswahili process ni nini? Kiswahili process. Okay, pale anasema mchakato, hapa anasema hatua. Tutumie maneno yote mawili, mchakato wa hatua. Tunatumia yote mawili, si ndio jamani? Tunamaliza sasa hivi mambo ya matatu alafu tunamaliza. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Nafurahia hali ya kuamka mlionayo sasa. Bwana asifiwe sana. Nafurahia hali ya miayo kupotea. Bwana asifiwe sana. Kuna matumaini bado. Haleluya. Sasa haya mambo matatu ni ya muhimu sana kwa kila aliyesema nimemchagua Yesu.
Ndio.
Hebu nione mikono ya waliomchagua Yesu mundani. Hebu inua mikono yako juu ni uone wale waliomchagua Yesu. Nimeona mikono yote. Those who chose Jesus, let me see your hands up. Amen. Weka mkono wako chini. Haya matatu ni ya muhimu sana kwa kila aliyemchagua Yesu. Mungu atusaidie sana. Cha kwanza, we must willingly accept the call to leave the glory. Now, nitaweza kukupata tafsiri nzuri. Maana hiyo neno kwamba lazima tuwe na utayari wa kuacha utukufu. Wewe unakumbuka na mimi nakumbuka na Elongo anakumbuka kwamba Yesu ili aweze kukirimiwa jina kuu kuliko yote, ili Yesu aweze kupewa jina kuu kuliko majina yote, ilibidi kwanza aache utukufu wapi? Maandiko yako yanasema alikuwa miongoni mwa utatu, alikuwa mbinguni, alikuwa hana shida, hana chochote, hahangaiki na chochote, mpaka pale ambapo Mungu alihitaji atoke mmoja wa kuja kuikomboa dunia, wa kuja kukukomboa wewe, wa kuja kunikomboa mimi, anaitwa Yesu Kristo. Yesu akachagua kuacha mbingu au kuacha glory. Mungu atusaidie sana. Weka mkono wako kwenye moyo. Sema maneno, sema Bwana Yesu, nisaidie nielewe umuhimu wa kuacha utukufu wangu. Rudia tena. Sema Bwana Yesu, nisaidie nielewe umuhimu wa kuacha utukufu wangu. Kila mtu hapa ndani ana utukufu wake, ana mambo yake anayapenda, ana vitu vyake anapenda, ana hali zake anazipenda. Yesu akasema yeye atakaye kunifuata mimi lazima ajikane mwenyewe. Tumemchagua Yesu hapa ndani, tumeinua mikono wote kwamba tulimchagua Yesu. Hatujafanya uchunguzi wa kuangalia ukweli wa hiyo sentensi kama kweli tulimchagua Yesu. Hatujafanya uchunguzi hapa ndani. Mnanisikia ndugu zanguni? Tungeweza kumwomba Edgar aweze kufanya uchunguzi kutaka kujua kila mtu hapa ndani aliyesema amemchagua Yesu aoneshe kweli kweli anachokisema anamaanisha. Na miongoni mwa vitu ambavyo Edgar anaweza akatumia kisu. Haleluya. Haleluya. Ukiona mtu mbaya ameingia kanisani kuua, wale tunaokwaga, yani ikitokea tu mmoja kanisani peng, unakuta mtu anayeogopa kuruka dirishani amekuwa wa kwanza kufika chini kupita dirishani. Ujue huyo na kufa hawapatani. Sema Sema Kuna utukufu jamani, nisikilize. Kuna hali fulani Tunazipendaga hali zetu ambazo haziwezi kuturuhusu kwenda kwenye ukuu ambao Bwana ametuitia my pain, mpaka tumeweza kukubali. Unasikia ungo? Tumeweza kukubali kuyaacha hayo ambayo tunaona mazuri machoni petu, tuweze kupita kwenye process, tuweze kupita kwenye mchakato, tuweze kupita kwenye hatua zinazotupeleka mahali ambapo wengi hatujafika au wengi hatupajui, kwenye greatness ya Mungu, kwenye ukuu wa kimungu. Bwana asifiwe. Sema ukuu wa kimungu. Sema ukuu wa kimungu. Ukuu wa kimungu ni pamoja na mapepo kukutii. Ukuu wa kimungu ni pamoja na kumwangalia shetani na kumwambia toka mbele yangu shetani. Ukuu ule ambao unaweza kumwangalia mtoto kabandika mkono juu ya mtoto wako ukasema shetani na kukemea kwa jina la Yesu toka. Haleluya. Ukuu ambao ukimwangalia ndugu yako anahangaishwa na mapepo, anahangaishwa na magonjwa, waweza kuinua mkono wako ukabandika juu ya mgonjwa naye akapata afya. Haleluya. Nimesema haleluya. Mguse jirani yako mwambie haleluya. Mguse jirani yako mwambie haleluya. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kizuri kama kuwa single, na hasa usipokuwa unajua uzuri ulioko kwenye kuolewa au kuoa. Sema pagumu hapo. Na hasa ukidondokea kwenye mikono ya mnyang'anyi. Mimi sikulisema hilo, lakini ukidondokea kwenye mikono ya mnyang'anyi utatamani kurudi kuwa single. Mungu atusaidie sana. Ruta ananipungia mkono wangu, yani limembariki sana hilo. Mungu atusaidie sana. Sasa neno mnyang'anyi mimi sikuwa nalo akilini, lakini Neema alikuwa nalo. Tunahubiri pamoja. Bwana asifiwe sana. Mguse jirani yako mwambie wanyang'anyi wapo, lakini sio nyumbani mwangu. Hujamwambia, mwambie wanyang'anyi wapo, lakini sio nyumbani mwangu. Mwambie lakini sina uhakika. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana wakati mwingine unaweza ukaenda mwaka wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa tano na wa 10 na wa 15, alafu baadaye unakumbuka mnyang'anyi alikuwepo tangu zamani, ila tu alikuwa hajadhihirika mpaka mwaka wa 15 wa 20. Mungu atusaidie sana. Sema Sema huko tutoke. Tuendelee. Lazima kuwe kuna utayari wa kutoka kwenye huo utukufu unaofikiri utukufu. Katika hali ya kawaida kuna mwingine anapenda kuwa single. Maana kuwa single kuna uhuru ambao hata kuwa nao haki. Nisaidie kuhubiri jamani, nisaidie kuhubiri, nisaidie kuhubiri jamani. Kuna uhuru ambao hata kuwa nao haki. Mungu atusaidie sana. Kwa lazima kuwe kuna umuhimu wa kuelewa, kupata picha nzuri ya kuoa au kuolewa. Ukiipata ile picha nzuri, inabidi uache utukufu wa kuwa single. Kwa nini? Kwa sababu unaona utukufu mkuu zaidi huko mbele. Cha kwanza, unapata watoto wa halali. Sema Maana wewe na mimi ni mashahidi. Watoto wa halali ni wale wanaopatikana kwenye ndoa. Lakini Mungu ni mwema. Hata watoto wanaopatikana nje ya ndoa, Bwana anawahalalisha kwa damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Nampenda sana Yesu jamani, ndio maana tunasema msalaba, msalaba umenisamehe dhambi. Haleluya. Bwana asifiwe jamani. Hebu punga mkono wako sema haleluya. Bwana huwa anahalalisha walio kuwa sio halali.
Lakini ni hapo ambapo unaacha utukufu wa single na kukubali kuanza kuwa mtu unayeleta mazao mengine, kuzaa. Bwana asifiwe sana. Usipokuwa willing, Kiswahili nini? Willing,
Usipokuwa na utayari.
utayari. Kama sijalipata vizuri. Usipokuwa na huo utayari kukubaliana na hiyo hali, hautaweza kuona nguvu ambayo Bwana ameweka ndani yako. Hautakuwa fruitful. Kiswahili ni nini? Hutakuwa mzaa matunda. Kila mtu hapa ndani Bwana amekupa uwezo to multiply, uwezo wa kuzaa makubwa kuliko wewe. Bwana asifiwe. Lakini uzaaji huo hautatokea mpaka ukubaliane na hilo jukumu, maana ni jukumu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sehemu ya pili, lazima asante sana, lazima uone yaliyoko mbele na ukubali uchungu uliomo katika hatua zinazokupeleka kwenye ukuu. Ndio point ya pili hiyo. Mmenisikia? Tunamaliza sasa hivi. Maria, pole sana. Mungu akubariki. Nimeuona huo mama. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunamaliza sasa hivi. Lazima uone, haleluya. Lazima uone na kukubali machungu yaliyoko kwenye hatua za kukupeleka kwenye. Anayependa kuzaa mtoto bila kupitia uchungu hajaelewa na kukubaliana na hiyo hatua. Mnanisikia? Huwezi kutaka mtoto ukakataa uchungu, haiwezekani. Lakini pia wote hapa ndani, ninaasumu wote tunajua uzuri wa kuwa na mtoto au watoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunaujua uzuri wa kuwa na mtoto au watoto. Unapokubaliana na machungu yanayokupeleka kwenda kumpata huyo mtoto, unapokubaliana nayo hayo machungu, ndipo umejiweka mahali ambapo uko tayari kuzaa greatness out of you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hakuna mtu duniani ambaye alifikia kwenye ukuu wowote bila kupita kwenye machungu. Tuko pamoja?
Ndio.
Na kwa sababu hatuna muda, nitasema kwa kifupi. Machungu hayo huwezi kukaa ukayaeleza kwamba unayajua yote yanatokea wapi.
Ni kweli. It's true.
Hata sisi ambao Bwana ametupa watoto, huwezi kukaa ukasema kwamba uchungu utatokea pale, utatokea pale, utatokea pale. Mwingine tu kwenye ujauzito kwanza, zile nyama alikuwa anapenda kula. Hello? Mwingine ana mume mzuri, lakini akipata mimba mume anakuwa adui. Kila akimwona. Mungu atusaidie sana eh? Na kuna kuwa na vitu mbalimbali vinavyojitokeza ambavyo haukukaa ukapanga kwamba mimi nitakapopata ujauzito nitachukia hiki, nitachukia kile, nitapenda hiki, nitapenda kile. Kuna hata mmoja anafanyaga hivyo. Hatua ya sisi kwenda kwenye ukuu ambao uko ndani ya Bwana lazima tupite kwenye machungu.
Ni kweli.
Kosa ambalo tunalifanya watu wa Mungu leo, kila ukipigwa na pain unatafuta kumlaumu. Narudia tena, kila ukipigwa na pain unatafuta wa kumlaumu, na ukibahatika kumpata Kulaumu, usipokuwa mwangalifu utamchukia. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie unalielewa hilo? Narudia tena, mwangalie mwenzako, mwambie unalielewa hilo? Ninarudia kuisoma hii sentensi tena, nisikilize tena kwa makini. Nisikilize tena kwa makini. Yako machungu ndani ya kumfuata Yesu. Hayo machungu yeye mwenyewe aliyetuita my pem, yeye mwenyewe aliyetuita tumfuate anaitwa Yesu. Akasema nini? Mtu akitaka kunifuata
Aubebe msalaba wake.
ajikane mwenyewe kwanza, la pili aubebe msalaba.
Aubebe msalaba.
Nani anaelewa kwamba msalaba ni sponji, ni godoro? Nani anaelewa eti msalaba ni godoro, ni mahali pazuri? Nani anaelewa hivyo? Ukisikia msalaba manake ni kasheshe, si ndio? Matatizo anasema Dimo, si ndio? Yesu sasa ambaye alituita mimi na wewe akasema mtu muha yoyote, Mnyakyusa yoyote, Mbembe yoyote, mbangu bangu yoyote akitaka kunifuata mimi, kwanza kabisa ajikatae.
Jesus. Ukikosekana kujikataa.
Na hapo panaanza kupunguza idadi ya watu. Hatua ya kwanza kujikataa. Hapo swala la msalaba hujaugusa, unaangalia kwa mbali tu hivi. Msalaba unauangalia kwa mbali. Kwanza sisi wenyewe kujikataa.
Yaani ni hatari.
Na kwa sababu bado tunapata shida kujikataa, hata misalaba wengine hatujaugusa. Kuna watu wengi tumo ndani ya Yesu, lakini msalaba hatujagusa.
Jesus!
Bado tunahangaika na kwenye kujikataa. Na Yesu anatuangalia tu. Na akirudi sikudanganyi, hatuendi. Kwa sababu mahali pa kujikana ndipo kuna mtihani mkubwa. Sema amen. Sema amen. Leo kanisa la Bwana limejaa watu wengi sana ambao bado tuko kwenye hatua ya kwanza kujaribu kujikana, kujaribu kujikataa, kujaribu kuyaacha ambayo yanafurahisha nafsi yako, yanafurahisha mwili wako kwa ajili ya Kristo, unashindwa kuyaacha mengine. Si mnanisikia?
Tunakusikia
Mnajua inaogopesha sana.
sana.
Kuna watu Bwana amewachagua kama kuwa nguzo ya kanisa. Bwana anapokutegemea kama nguzo ya kanisa, kuna vitu lazima ukubaliane navyo.
Kweli.
Na kadiri unachelewa kukubaliana navyo, unachelewesha wengine ambao wangepita kuja kwa Yesu kupitia wewe. Mungu atusaidie sana. Kuna wengine wamefaulu kwa sehemu kubwa sana kujikataa na wako kwenye kubeba msalaba. Nisikilizie kasheshe. Kila hatua mbili anautua. Saidieni maji ya kunywa. Kila hatua tatu wanatua. Nishikieni. Huu msalaba huwa hauna vya kunishikia. Haleluya. Huu msalaba hakuna mambo kusema hebu mume wangu nishikie. Kila atakaye kunifuata
Yesu tusaidie.
lazima yeye binafsi ajikane.
Hey.
Ukikaa kanisani ukachunguza waliojikana, unaweza ukajua huyu hajajikana vizuri huyu. Maana anakuja kanisani akipata kanafasi. Sema. Na wale ambao wamefaulu kujikana kwa sehemu kubwa, wako kwenye hatua ya kubeba msalaba. Bado wengine kwenye hiyo hatua wanahangaika. Wengine tumefaulu, wengine mmefaulu kujikana
In this area.
na kuchukua msalaba.
Na tunamfuata Yesu, lakini kuna kakitu hakajafanyika, kwa hiyo kanasababisha mahali pengine tuna reverse kujikana. Ulichokuwa unakikataa unaanza tena kukikubali.
Ukikubali.
Dhambi uliyokuwa umeikataa unaanza kuikubali tena.
Jesus. My God, my God.
Msalaba ulikuwa umeibeba kwa nguvu zote, bila kuogopa, unaanza kuutua. Kwa nini? Kwa sababu, na namaliza sasa, kwa sababu kuna kifo kinatakiwa kitoke kwenye nafsi zetu, na hicho kifo hakijasimamisha moyo wa nafsi, hakijasimamisha upumuaji wa nafsi, na hakijasimamisha brain activities za nafsi. Sasa hapo sijui kama naweza nikakusaidia ukaelewa vizuri.
Jesus, that's so powerful, Pastor. Extreme powerful. Powerful.
Sisi hapa ndani ni mbegu. Sema mbegu.
Mbegu.
Hatuwezi kuzaa mpaka tumekufa.
Ndio.
Mgusa mwenzako, mwambie sisi ni mbegu.
Sisi ni mbegu.
Hatuwezi kuzaa mpaka tumekufa.
Hatuwezi kuzaa mpaka tumekufa.
Jamani, tumesoma hapa.
Ndio.
Lakini kwa sababu wengi hatujakufa, kwa sababu wengi bado moyo wa nafsi unadunda dunda, nafsi inataka kile, nafsi inataka yule mwanamke, nafsi inataka yule mwanaume, nafsi inataka zile pesa, nafsi inataka hiki, nafsi inataka kile.
Ndio. Akase. Safishe.
Moyo wa nafsi haujafa, haujasimama. Kifo kilichokamilika, tumesoma kidaktari, ni kifo ambacho moyo umesimama, si ndio?
Ndio.
Kupumua kumesimama na shughuli za ubongo zimezimika kabisa.
My God.
Nawatia moyo, ninamaliza, nawatia moyo watu wa Mungu. Mungu atusaidie. Tulifanyie kazi swala la kuua not good. Tulifanyie kazi swala la kuua nafsi zetu jamani.
Ni kweli.
Hata Yesu tunamsumbua, hata Mungu aliyetuita tunamsumbua. Kwa nini? Kwa sababu hatujaacha utukufu wetu.
No practice. Ni kweli.
Hatujauacha utukufu wetu. Yesu ilibidi auache utukufu, apite kwenye machungu ya dunia mpaka afikie mahali ilibidi afe ili jina lake lifanye nini? Liwe kubwa. Wewe na mimi tunahitaji mahali fulani kumruhusu Bwana auwe vitu fulani ndani yetu. Mahali pengine Bwana hata uwa mpaka sisi tumemruhusu. Amen. Amen. Hiyo point ya tatu nimeigusia kidogo nilivyokuwa naelezea. We must accept death to our flesh as a vital finish line. Nisikilize. Is a vital finish line, but a necessary seed to the resurrection of our greatness in God. Yani kufa ndio ule mstari wa mwisho wa kumaliza ili uweze kufufuka kwenye ukuu ndani ya Bwana.
Finish. Jesus.
Kuna watu humu ndani, Bwana angekufungua macho akakuonesha ukuu wako ndani ya Bwana, ungechanganyikiwa.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Inawezekana humu ndani kuna miracle healing people.
Jesus.
Inawezekana humu ndani kuna manabii,
Jesus.
manabii wakubwa wakubwa kama nabii Isaya aliyeona ufunuo wa Yesu. Yesu akiacha utukufu, alimwona Yesu akiwa amezungukwa na utukufu. Lakini pia huyo huyo Isaya akamwona Yesu wakati Mungu anauliza ni mtume nani? Yesu anasema nitume mimi. Here I am, send me. Nitume. Humu ndani kuna watu wakubwa sana katika ulimwengu wa roho,
Ni kweli, ni kweli kabisa.
lakini kuna majinga tunayaendekeza Kuna utukufu wetu tumeushikilia, unatunyima kuona ukuu wetu ndani ya Bwana.
Amen.
Tusipokuwa tayari kuachilia yaliyojaa kwenye mikono yetu, hatuwezi kuwa na nafasi ya kupokea ambayo Bwana anataka kutupa.
Kweli.
Tusipokuwa tayari kufa, hatuwezi kufufuka. Hakuna kinachofufuka ambacho hakikufa. Wewe ukiona
Ndio, hakuna.
viko vitu Bwana anapenda kuvifufua ndani yetu. Yako magifti, makarama ambayo Bwana anapenda kuyafufua ndani yetu, lakini hayatatokea mpaka tumekubali kwanza tufe. Mungu atusaidie sana.
Ndio.
Ninaamini mwaka huu kuna watu wataanza hatua ya kujikana.
Ndio.
Wataanza hatua ya kujikana na kuweza kuchukua msalaba wa magumu yanayokuja na hali ya kumkubali Yesu. Utasemwa, utatetwa, utapingwa. Hatujasoma mstari mmoja, lakini tutasoma siku nyingine. Isaya sura ya 53, wakati maandiko yanakuonesha aliyoyapitia Yesu. Hebu tusome leo tuweze kumaliza. Isaya sura ya 53. Hapa, thank you so much. That was quick. Sikiliza. Anasema hivi, mstari wa kwanza. Anasema hivi, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo, anamzungumzia Yesu, na kama mzizi katika nchi kavu.
Ndio.
Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa.
Jesus.
Haleluya. Jamani, haleluya, nikusikie haleluya. Alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Mungu wangu.
Haishi hapo. Anasema mtu mwenye huzuni nyingi, ajuae sikitiko, kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
Huzuni nyingi. My God.
Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Haleluya! Nimesema haleluya, nimesema haleluya. Lazima tufike mahali tukataliwe, lazima tufike mahali tutakataliwa, tutasingiziwa, tutasemwa vibaya, hata na watu wa humu humu ndani. Si kazi yetu kujua nani kanifanyia vibaya, ni kazi yangu kujua hii ni hatua ya kwenda kwenye utukufu. Haleluya! Nimesema haleluya. Hii ni hatua ya kwenda kwenye ukuu ndani ya Bwana. Sipaswi kumchukia anayesababisha maumivu ndani yangu. Napaswa kumwombea huku nikiangalia taji kubwa iliyo mbele yangu, nikiangalia utukufu ulio mbele yangu, nikiangalia makuu yaliyosimama mbele yangu. Bwana asifiwe. Inua mkono hivi, sema haleluya, sema haleluya, sema jina la Bwana libarikiwe, sema jina la Bwana libarikiwe, sema haleluya. Na ni huyo Yesu akafa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Leo tunakumbuka kazi ya msalaba. Ni hatua ya muhimu sana kwetu. Leo tumwambie Yesu tena, hebu tutengeneze upya tena. Ondoa hofu ya kuumizwa. Tunataka kuzaa matunda, tunataka kuwa mbegu, na kama tunataka kuwa mbegu lazima tufe. Ndio, tunataka kuwa mbegu lazima tufe.
Lazima tujifunze kukubali machungu yaliyomo kwenye hatua ya kwenda kwenye ukuu ndani ya Bwana. Yeyote asiyependa hayo machungu hautaweza kutoboa. Aliyeianzisha imani yetu tumesoma, alikataliwa, alidharauliwa, akapigwa. Lakini hakuna mahali unamsikia Yesu ananyosha mkono kuwataja waliomfanyia mabaya. Amen. Amen. Hebu tusimame. Tutakwenda kutumia dakika chache kumwambia Yesu atutakase, Yesu atusamehe dhambi, makosa na vitu ambavyo tumeviruhusu vikatuzuia kwenda kwenye ukuu ambao Bwana ametuitia. Vitu vyote ambavyo vinatuzuia kupita kwenye hatua ya kutembea na Yesu. Tumwambie Bwana pale tunaposhindwa, mwambie Baba, hapa ninashindwa. Amen.
Amen.
Na ni muhimu kila mtu hapa ndani uchukue dakika hii very very serious. Umwambie Bwana kwa moyo wako bila kutania. Akutakase, mpatie moyo wako, mwambie ingia ndani yangu nigeuze, sipendi kwa hivi nilivyo. Umpe nafasi Bwana ya kuanza kufanya kazi yake ndani yako. Amen.
Amen.
Alafu baada ya kufanya hatua ya maombi, tutakwenda kufanya kuwa na ushirika wa meza ya Bwana, halafu tutafika mwisho wa ibada yetu. Amen.
Amen.
Wakati Joe yuko kwenye keyboard, nitapenda umshike mkono wa jirani yako. Unakwenda kumwombea jirani yako maombi mafupi. Omba kwa moyo, mwombee jirani yako aliyeko kushoto na aliyeko kulia. Mwambie Bwana afanye kazi yake ndani ya huyo mtu. Alafu baada ya maombi nitakupa mtazamo wa maombi ya pili ambayo itakuwa ni maombi ya binafsi. Wewe ulioombewa uanze kumwambia Bwana achokonoe pale ambapo wewe hupajui, aingie ndani, abadilishe vitu, aweze kukusaidia ili uweze kubadilika na kuwa vile anavyotaka yeye. Amen.
Amen.
Hebu tuombe. Unamwombea jirani yako, hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja kwako jioni ya leo, usiku wa leo, na kushukuru kwa ajili ya huyu jirani yangu na ambaye nimemshika mkono wake katika jina la Yesu. Kabla hajazaliwa wewe ulimjua, kabla mimba ya kuzaliwa kwake haijatungwa ulimfahamu. Leo amebahatika kuwepo hapa nyumbani mwako. Ninajua Jehova una haja naye. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na moto, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na moto, una haja naye huyu niliyemshika mkono, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninamwombea leo. Roho Mtakatifu ukaanze kupindua mawe ndani yake, ukaanze kupindua biashara ndani yake, ukaanze kugeuza mambo, geuza priorities, ondoa visivyopaswa kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu ninamwombea Jehova, geuza, maana huyu unamhitaji. Ndani yake kuna ukuu, ndani yake kuna utumishi, ndani yake kuna kazi yako, ndani yake kuna ufufuo kwa jina la Yesu, ndani yake kuna watoto wa kiroho, ndani yake kuna watoto wa huduma, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, fufua kazi yako ndani ya mtu huyu, fufua kazi yako kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, tenda kazi yako Bwana. Sasa tutakwenda kuomba kila mtu, achilia huo mkono, utakwenda kujiombea mwenyewe. Mwambie Bwana akutakase, mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akuwezeshe. Uwe Mkristo ambaye Biblia inazungumza, usiwe Mkristo wa jina.
Uwe Mkristo ambaye Biblia inazungumza. Uchoke na maisha ya nyuma, uache huo utukufu ambao wewe unaona utukufu huo sio utukufu, hayo ni mahangaiko. Kuna ubora zaidi ukiingia kwa Bwana. Kuna ubora zaidi ukisogea kwa Bwana. Kuna ubora zaidi ukimwambia Bwana yes Lord. Kuna ubora zaidi, kuna greatness zaidi ndani ya Bwana. Hebu anza kumwambia Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nitamwita Aida Gladys atuongoza kwenye maombi haya. Wakati kila mtu unamwambia Bwana, mwambie hata yale mambo ya siri ambayo una sita kumwambia, mwambie leo ukiwa hapa nyumbani, nong'ona maombi yako, mwambie aingie ndani. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu,
Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa siku ya leo Baba. Asante kwa kuwa mtumishi wako aliohubiri ni mazito Baba. Baba tusaidie Baba, tubadilishe Baba. Kama Yesu alivyosafa na sisi pia kuna kipindi tutapita pain, kuna kipindi tutasafa Baba. Katika jina la Yesu tusaidie maneno yako Baba, tuyafanyie kazi. To practice your word, my God, my King.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Oh Jesus, we need you like never before. Katika jina la Yesu, Holy Spirit, take over, take control. Katika jina la Yesu, have your way. Oh my God, my King. Asante kwa neno lako Baba. Tusamehe Baba, tunatubu tena. We repent, oh God. Tunatubu kwa kuwa Baba tumekimbia pain, tumekimbia suffering, oh God, help us. Oh, we turn away from our wicked way, oh God. Tunaomba utusamehe tena Baba, tunaomba ututakase, tunaomba tuvute karibu na wewe tena Baba, tujaze tena kwa Roho wako, my God, my King. Oh Jesus, we need your help, my God. We need you like never before. Without you we are nothing. Without you we are empty, oh God. Oh my God, my King. Oh Jesus, tusaidie Baba. I pray for our mind right now, God. Oh, mind of Christ katika jina la Yesu. The sound mind of Christ, the discipline mind of Christ, the mind that Christ Jesus to be in us, oh God. Asante Baba, asante kwa kuwa siku ya leo ndio siku ambayo Yesu amekufa Baba. Yesu alisulubiwa msalabani, kwa kupigwa kwake tumepona katika jina la Yesu. Thank you for the price to be paid, oh God. The precious blood of Jesus. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, kwa kupigwa kwako tumepona Baba. Oh Baba, tusaidie Baba. The price, the blood of Jesus. Damu yenye thamani kuliko zote Baba. Damu iliyomwagika msalabani ina thamani sana Baba. Hatuhitaji kuquit, hatuhitaji kugive up. Oh my God, my King, because you didn't position us to failure, oh God. You position us to victory, oh God. Umetuposition kwenye ushindi Baba, ushindi katika jina la Yesu. I pray for each and every one of us, oh God, that will be a victory, oh God. I commit our soul to your holy hand, oh God, that no one will miss the rapture, no one will miss heaven, Baba. Tusaidie Baba, akili zetu. Change the way we think, change the way we act, my God, my King. Tubadilishe Baba kuanzia leo ni word of God. We surrender all to you. Ondoa pride ndani yetu, ondoa ujuaji ndani yetu, ondoa mazoea ndani yetu Baba, tunapinga katika jina la Yesu. Naomba moyo wa unyenyekevu Baba. From now on, word of God, change me and everybody else, oh God, in order to reach where you want us to be, oh God. Make us, oh God, mold us and make us after your own will. Tubadilishe, ondoa kila kitu Baba. Ulisema kwenye kitabu cha Psalms Baba 139, 23, 24, oh, you search our heart. If there is anything evil, you take away Baba. Ondoa kile ambacho hakupendezi kwenye maisha yetu Baba. Tunataka kufanana na wewe Baba. Baba, tunakuhitaji, tuvute karibu na wewe, tujaze tena kwa Roho wako. Tunaanza upya. Tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Yesterday is gone, today is another day. We rejoice and be glad because this is the day you made, oh God. Tunaanza upya. Oh my God, my King, we surrender all to you. We yield it to you, Holy Spirit. Your purpose today Kwa kuwa ulisema kila kitu kitapita, lakini neno lako litasimama forever and ever. Oh my God, my King, change our mind, change the way we think, oh God, katika jina la Yesu. Makoria uria mashele makoshaya ura makashia mekia ili kasima haya. Kwa akili zetu wenyewe hatuwezi Baba, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tusaidie Mungu wetu, tuwezeshe tena Baba, tushindie Baba, katika jina la Yesu. Makoshia uria kalimi kisimikia ura masura mahai ei olikisimikurima kashia makaya orima si mahai meki ikalimo koshia mashia oria masuka la makashinga la mahaya irika siribikia mahaya oshie korika sinika uria masika la mahaya, katika jina la Yesu. My God, my King, asante Baba kwa kuwa hatutakuwa the same. Asante Baba, the way we came in, your word has already transformed us, oh God. Your word is already renew our mind, like you said the Roman in the book of Romans 12:1-2, that you renew our mind with the word, that you transform our mind. Thank you for the word, oh God, my God, my King. Oh, shikara makosa iriama, katika jina la Yesu naomba na kushukuru wewe.
Hallelujah. Glory to Jesus. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Funika macho yako, funika macho. Sema Bwana Yesu, nipo hapa. Takasa moyo wangu. Takasa maindi yangu. Takasa moyo wangu. Ninatubu dhambi zangu. Natubu makosa yangu. Naomba leo. Paza sauti, sema naomba leo. Paza sauti tena, sema naomba leo unibadilishe kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nibadilishe leo. Nibadilishe leo. Nibadilishe leo. Geuza. Geuza tamaa zangu ziwe kwako. Geuza. Geuza akili yangu iwe yako. Geuza. Geuza mipango yangu iwe kwa ajili yako. Geuza. Geuza tabia zangu zikupendeze kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa sauti, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakupa maisha yangu. Ninakupa maisha yangu. Ninakupa maisha yangu. Ninakupa maisha yangu. Leo kwa mara nyingine. Leo kwa mara nyingine ninakupa maisha yangu. Ninakupa moyo wangu. Ninakupa tabia zangu. Nitengeneze upya kwa utukufu wako. Ni kwa jina la Yesu ninakataa mambo ya shetani. Sema ninakataa. Kwa sauti sema ninakataa mambo ya shetani. Ninakataa kazi za shetani. Ninakataa shughuli za shetani. Leo, leo mimi ni mali ya Bwana Yesu. Leo mimi ni mali ya Bwana Yesu. Hebu mpigie Mungu makofi. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Mwambie asante kwa sauti, mwambie asante Bwana. Mwambie asante, mshukuru, mshukuru, mwambie asante Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Asante Bwana Yesu. Kwa wale ambao unaosikia moyo wako amani kabisa na ungependa kuja kushiriki meza ya Bwana, ungependa kuja kushiriki meza ya Bwana, utakuja kupanga mstari hapa kwenye kapeti nyekundu. Utakuja kupanga mstari hapa kwenye kapeti nyekundu. Wale ambao unasikia amani moyoni mwako, unasikia huogopi kushiriki meza ya Bwana, utapanga mstari hapa mbele ya kapeti jekundu tuweze kushiriki mwili wa Kristo. Karibu sana, karibu. Those of you who feel at peace, you feel you're okay to partake this Holy Communion. You feel you're good, you feel you've repented, you feel you have peace, you feel forgiven. Come and line up here so we can do this together.
Karibuni, karibuni, karibuni. Glory to Jesus. Karibuni. Hallelujah. Nakupenda, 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 nakupenda. Lining up forward, forward. Nakupenda, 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 Ee Yesu, nakupenda, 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 nakupenda Bwana, nakupenda, Ee Yesu, mimi nakupenda. Hebu imba nakupenda. Ukiwa umefunika macho yako, ukiwa umefunika macho yako, kupenda Yesu, nakupenda, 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 nakupenda Baba, nakupenda, Ee Yesu, nisamehe, nisamehe, mwambie, mwambie, nisamehe Baba, nisamehe, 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 nisamehe Baba, nisamehe, Ee Yesu, nitakase, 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 nitakase,
Nitakase, nitakase, Yesu. Nakupenda,
Endelea kuimba, lakini niseme maneno machache. Unakabidhiwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu sawa sawa na maandiko yako, Biblia yako inazungumza. Utashika damu ya Yesu mkono wako wa kulia, utashika mwili mkono wako wa kushoto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulivyovishika mkononi mwako vina nguvu ya kubadilisha mambo ndani yako, ukiamini na ukatembea sawa sawa na neno ulilosikia leo. Ulivyovishika mkononi mwako vina nguvu kubadilisha mambo, kupindua mawe ndani yako, kubadilisha vitu ndani yako. Ukiamini, Bwana atatenda kwako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Your right hand must have the bread. Your right hand must have the blood. Your left hand must have the bread. Hold them together. Jina la Yesu. Damu ya Yesu. With your eyes closed, ukiwa na macho yako yamefunga. Bwana Yesu, katika jina la Yesu, damu hii kwa jina la Yesu, mwili huu kwa jina la Yesu, damu hii kwa jina la Yesu, mwili huu kwa jina la Yesu, kama ulivyogawagawa na kukatwakatwa, maandiko yanasema mwili wako ulipigwa. Leo tunapochukua mwili huu Baba, ingia ndani yetu, kata kata tabia zisizofaa, kata kata, pindua mambo kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako tunapoichukua leo Yesu, ikatutakase, ikatupe nguvu mpya, hata pale tunaposhindwa utuwezeshe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaanza upya, leo tunaanza upya Bwana. Asante Yesu. Haleluya. Ukiwa umeshika mkono wa mkate mkono wa kushoto, mwili wa Yesu mkono wa kushoto, utaanza kwanza kula mwili wa Yesu. Go ahead. Ukiwa na mwili huo ndani ya mdomo wako, ujue kwamba unatafuna mwili, lakini unashiriki yale ambayo Yesu alituagiza tushiriki. Unasogea mahali ambapo huwezi kuwepo katika hali ya kawaida. Ni lazima ujue kwamba huo mwili unaoutafuna ni kumbukumbu la Yesu mwenyewe, ni kumbukumbu la agizo ambalo Yesu alituachia. Lazima kwa jina la Yesu, lazima mambo yaanze kutokea ndani yako na kwenye maisha yako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Branda basaka ya mana manda da baba basuraba. Katika jina la Yesu ninaamuru sasa kazi ya mwili ianze kufanya kazi ndani yako katika jina la Yesu. Kazi ya mwili wa Yesu, kazi ya mwili wa Yesu ianze kufanya ndani yako sasa katika jina la Yesu, na kwa moto, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Tenda kazi yako Jehova.
Badilishe Jehova kwa jina la Yesu. Mapepo ya kila namna katika jina la Yesu tunakuamuru katika jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu. Saa ya kuondoka kwako imefika, saa ya kuondoka kwako imefika kwa jina la Yesu. Naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto. Enyi pepo, enyi pepo, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Huo mkono wako mmoja uliobakia hujashika kitu, hebu inue juu tuimbe pamoja. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, mwambie damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Sasa utakwenda kunywa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Hebu kunywa hiyo damu sasa. Kunywa hiyo damu kwa jina la Yesu. Kunywa hiyo damu kwa jina la Yesu. Kunywa hiyo damu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu takasika. Kwa jina la Yesu takasika. Kwa jina la Yesu takasika. Takasika kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mpatie kikombe Elder Gladys, mpatie kikombe Elder Gladys. Halafu inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. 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 Mwambie Yesu asante. Anza kumwambia shida zako. Anza kumwambia kutengeneze. Anza kumwambia kubadilishe. Umechoka. Mwambie umechoka. Nibadilishe, nibadilishe. Mwambie damu hii nibadilishe kwa jina la Yesu. Leo, leo nikawe mpya. Leo nikarudishiwe ukuu. Leo nikapokee nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Rokana maseba malamanda na bababasu, katika jina la Yesu, tenda kazi yako Jehova. Geuza maisha yetu leo, geuza mioyo yetu leo Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Geuza maisha yetu Bwana, geuza priorities zetu Baba, geuza mipango yetu, geuza mambo yetu, geuza, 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 geuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Haurama sabababa brasakanda yamaso.
Kwa jina la Yesu, receive in the name of Oh, Break every chain in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Oh, the calling upon our life, my Father.
Umeshaombewa na uko tayari kurudi kwenye kiti chako, you feel you are ready, unajisikia uko tayari kurudi kwenye kiti chako, unaweza kwenda. Wale ambao unajisikia uko tayari kurudi kwenye kiti chako, unaweza kwenda. Wale ambao unajisikia bado, unaweza kubakia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus. The name of Jesus. In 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 the mighty name of Jesus. Yes, God, we believe you today. We trust you today. We trust you today. We believe you today for a miracle, for a turnaround, for a miracle, for a turnaround. In the name of Jesus. Do your work, oh God, today. Do your work today. Do your work today. Make a turnaround in our lives, oh God. Make a turnaround in our lives, oh God. In the name of Jesus. In the mighty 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 name of Jesus. Do a work in us, oh God. Change us today. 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 Change us today, oh God. Change us today. Change us today. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. We worship you, mighty God. We worship you, King of glory. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninakata kila minyororo. Ninakata kila kamba. Ninakata kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila connection isiyokuwa ya kimungu naikata kwa jina la Yesu. Naikata kwa damu ya Yesu. Kila nguvu za uchawi zilizotengenezwa kumpinga nazivunja kwa jina la Yesu Kristo. Pola masababa. In the name of Jesus. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa jina la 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 Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Ninakata, ninakata na bomoa kazi za shetani kwa jina la Yesu. Natamka maisha mapya kwa jina la Yesu. Natamka kwa jina la Yesu nguvu mpya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Muwezeshe, muwezeshe kwa jina la Yesu Kristo. So nabasaba babakanda brashukanda manda baba. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty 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 name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila nguvu za uchawi, kila nguvu za uchawi, nguvu za mapepo, nguvu za uchawi, roho zisizotokana na Mungu, roho za shetani, tabia za kishetani, kwa jina la Yesu, choma na moto leo. Tunazichoma, tunazichoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Imo nguvu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Damuni, damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Damuni mwa mwana kondoo. Kuna uwezo, kuna uweza, uweza, uweza wa ajabu. Damuni, damuni mwa Yesu. Kuna uweza, kuna uweza, uweza, uweza wa ajabu. Damuni mwa mwana kondoo. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Damuni, damuni mwa Yesu. Kuna nguvu, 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 nguvu ya Yes.
I hear the Lord say, have faith in me. Have faith in me.
Asante Yesu.
Have faith in God. Have faith in God.
Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, unaweza, Bwana, unaweza, Yahweh, unaweza, e Mwokozi. Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Kubariki, kutakasa, unaweza, e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza, unaweza, Bwana unaweza, Bwana unaweza, e Mwokozi. Eba unaweza, e Mwokozi. Mwaminifu, mwaminifu. Yes, God. Yes, God.
Nakosuka awa te, ya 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 ya. Yonde ya motuya mpo na nga, ya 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 ya. Ngai nakosuka awa te, ya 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 ya. Yonde ya motuya mpo na nga, ya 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 ya. Ngai nakosuka awa te, ya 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 ya. Yonde ya motuya mpo na nga, ya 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 ya. Ngai nakosuka awa te, ya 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 ya. Yonde ya motuya mpo na nga, ya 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 ya. Ngai naza mwana na Nzambe, ya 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 ya. Yonde ya motuya mpo na nga, ya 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 ya. Ngai nakosuka awa te, ya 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 ya. Ya ya yonde ya motuya mpo na nga, ya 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 ya. Ngai naza mwana na Nzambe, ya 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 ya. Ngai nakosuka awa te, ya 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 ya.
Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe. Hebu tusimame wote. Hakuna. Hebu imba.
Popote
Hakuna,
hakuna
Mungu
kama wewe,
hakuna,
hakuna popote,
hakuna,
hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu.
hakuna,
Hakuna
Makofi Yesu Kristo. Mpigie makofi Yesu Kristo. Tumefika mwisho wa ibada yetu leo. Mungu akubariki sana. Tunakwenda kufunga kwa maombi. Hali unayoisikia sasa hivi sio uliokuja nayo, ukailinde kwa maombi. Ukifika nyumbani leo, pata dakika chache za kujiombea tena. Ukiamka kesho asubuhi, pata muda wa kujiombea tena. Na Jumapili, wale mnaoweza, unasikia hiyo hali, ufike hapa mapema, tuwe pamoja kwenye maombi. Ibada ya Jumapili inaanza saa 4:30. Tukumbushane, saa 4:30 ndio ibada inaanza. Mara moja sasa kwa mwaka tangu tumeuanza, tunaianza ibada mapema. Jikaze, amka mapema, ni siku ya Bwana, ni siku tofauti. Kama vile tunavyoweza kuamka mapema kwenda kwenye mipango ya kazi zetu makazini, tunaweza kuamka mapema kuja kwa ajili hii siku moja ya Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mshike mkono jirani yako tuweze kufunga kwa maombi katika jina la Yesu Kristo. Mtakatifu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao leo umewatembelea, umewagusa. Sasa ninawaacha wakaende nyumbani kwa jina la Yesu. Ninawatanguliza mbele yako Mtakatifu, ukasimame mbele yao, malaika zako wakatangulia mbele yao, hata kile ulichokipokea leo kupitia moto na damu ya Yesu Yehova kikaanza kupikika ndani yao, kikaanza kutenda kazi ndani yao katika jina la Yesu. Jiinulie watumishi, jiinulie manabii, jiinulie wachungaji, jiinulie maapostles wa Bwana kwa jina la Yesu. Linda familia zao, walinde wanapoondoka hapa. Mapepo ya vurugu kwa jina la Yesu nayazimisha katika jina la Yesu. Mapepo ya fujo za usiku ninayazimisha kwa jina la Yesu Kristo. Natamka amani na usalama katika jina la Yesu, na everybody say amen.
Amen.
Mungu awabariki sana na muwe na usiku mwema. Amen.